In 2018, Tahira Naziri started a social enterprise called Kazi Yetu, which focuses on local value addition in the tea supply chain.
Kazi Yetu in Swahili means our work, and that's what we're about. We're about creating jobs, especially for women, and we're about transforming trade, the way agricultural products are made in Tanzania and traded with the world. These agricultural products are often just exported in bulk if they are, and really bringing minimal economic benefit back to the country through local value addition, etc. And so this is where Kazi Yetu comes in. So we're actually exporting finished goods that are 100% made in Tanzania. So our first brand under Kazi Yetu is Tanzania Tea Collection. So we chose tea because you can do so much with tea. You have so many variations of tea. I mean, it's not just black tea and green tea, it's spiced tea, it's herbal tea, which means you get to work with farmers in high altitudes, low altitudes, coastal areas, different climates, and you get to impact more farmers across the whole country.
Apart from adding value to agricultural products sourced from more than 2,500 farmers across Tanzania, the core of Kazi Yetu's business is pegged on access to renewable energy and energy-efficient processing, both at the factory and at the farm level.
At the factory, we have installed solar panels, a solar PV system, which will provide over 60% of the factory energy requirements, having a huge impact on both the environment in terms of carbon emission savings, but also on our efficiency at the factory.
Mwanzo tulikuwa tuna tatizo sana la umeme. Kuna muda unakuta tunaweza tukakaa siku 3, siku 4 hatufanyi production kabisa, lakini kwa sasa hata umeme ukikatika tunaweza kufanya kazi. Na kitu kingine, zamani kwa siku tulikuwa tunatumia kilowatts 80, lakini kwa sasa hivi kwa siku tunatumia unit kama 49. Kwa hiyo naweza kusema solar imetusaidia sana.
At the farm level, we are working with farmers, smallholder farmers in particular, to have access to resources such as water and to use them in more energy efficient ways. We have two demo plots, for example, in Njombe. We have installed solar irrigation, and we have also installed a solar dryer, which is helping them to process their crops in energy efficient and climate neutral ways.
Wakulima wa eneo hili nawasaidia vizuri. Mazao yetu yakitoka hapa yanakuwa na ubora mmoja tofauti na mtu akikaushia nyumbani.
Hapa kuna sola, kuna simtank, kuna mashine ya kuvuta maji, kuna madilipo kwa ajili ya kumwagilia. Imesaidia mahali pakubwa sana kwa sababu tulikuwa tunachota maji kwenye bomba ambao ni mbali kidogo, lakini saa hizi hata usiku nachota maji.
We are also working with them on organic good agricultural practices. So we're training them on how to grow crops organically, which is again good for the soil and for the environment. So we're equipping them with the skills to practice regenerative agriculture. Historically, they are growing particularly avocados, so we are working with them to expand into the herbs and spices sector to support them to have a sustainable agricultural practice.
Huko nyuma wakulima tulikuwa tumejikita sana kwenye parachichi, lakini sasa parachichi ni zao la msimu. Kwa hiyo unakuta kuna miezi ambayo wakulima tunakuwa hatuna hela kabisa, lakini kwa haya mazao ni ya msimu wote, muda wote wewe unavuna, kila wiki unavuna unapata pesa.
Viongozi wetu walivyotuletea hili zao jipya ambalo limeingia sasa, chamomile pamoja na hii minti, tumeamua kujikita huko. Zinapoenda nchi za nje ni lazima bei zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo hicho kitu kwa mkulima ndio kinachotufanya sisi tuweze kufaidika.
We find in the agricultural sector that female employment is limited at the farm level, but then you don't see that female participation in processing in kind of the other processing stages. We are trying through Kazi Yetu to ensure that females are included at all stages of the supply chain.
And on top of that, our whole factory is women run. And so that's a really big piece for us is, we want these women to feel ownership of the business, of the operations, and of their roles. And that also demonstrates to other agribusinesses around the country that women can Have leadership roles. Women can thrive in leadership roles around manufacturing.
Mimi kama production manager sehemu hii inanipa uwezo na uwezo wa kujiamini, naweza kusema confidence kwamba mimi ni mwanamke, mimi ninaweza, mimi naweza kuongoza. Lakini sio hayo tu, kampuni yetu inanipa kipato ambacho kinanisaidia kuendesha maisha yangu yote na hata kuwasaidia hata familia yangu katika kukidhi mahitaji ya kila siku.
Kazi Yetu imetuinua kama wanawake, kama kusomesha, kuendeleza mahitaji mbalimbali za kifamilia, hatujakaa nyuma.
Kazi Yetu's vision is to grow into a center for learning and transformation of the processing and value addition landscape in Tanzania.
The vision is really to work with several types of agribusinesses and entrepreneurs across the country to bring in other products as well. And we're building these relationships with farmers, with SMEs, with entrepreneurs across the country. And we want to support growth not only for our business, but also for other businesses.